Jana. Kaka, shwari mzima?
Nashukuru sana. Shwari, nashukuru. Tutapambana na baridi.
Safi. Na pia ndani ya studio mtazamaji, naye kocha wa timu ya Wazito, timu ya washindi mwaka 2019 anasema sio kwamba tumeingia tunakufuzu, huu ndio mwanzo, tutakomaa nao. Kina Leopards, kina Gor Mahia, hata Kisumu All Stars, wembe ni ule ule. Bwana Ken Ambani ndani ya studio, hujambo? Karibu kwenye ZILIZALA.
Sijambo.
Tutakuwa nao tukizungumza kuhusiana na klabu hii ya Wazito, safari yao ya mafanikio na ufanisi mwaka 2019 katika ligi ile ya NSL, pamoja na kuzungumza kuhusiana na uteuzi wa kile kikosi cha mwisho cha Harambee Stars. Lakini kwanza kabisa kuhusiana na ile timu itakayotuwakilisha katika michuano ya AFCON, tunakuuliza, je, una imani na kikosi kile? Umeridhika nacho? Kitatosha mboga? Kitaweza kazi? Tunakuuliza katika swali letu kula siku. Kocha wa Harambee Stars Sebastien Migne ndio kashataja vile kikosi chake cha mwisho. Unadhani kikosi hicho kitafunga kazi huko Misri kwenye michuano ama lile dimba la AFCON? Umeridhika nacho? Kwa sababu ni zaidi ya miaka 15 mara mwisho kuingia tena tukafika katika hatua za makundi. Je, huu ni wakati wetu? Sema nasi, zungumza nasi kupitia kwa 22155, tuma ujumbe wako, tutakusikiliza. Je, umeridhishwa na kikosi? Tutakuwa baadaye tunasoma ujumbe wako, lakini sasa hivi tuangalizie hii story ya timu ya taifa ya Harambee Stars ambapo wachezaji wanne wametemwa katika kikosi kile, ikiwa ni Ayub Timbe, Michael kumradhi, ikiwa ni Teddy Akumu, Christopher Mbamba, Clifton Miheso pamoja na Brian Mandela. Hawa wameambiwa bye bye. Ndiposa Mkangai yuko hapa kwa ajili ya kutia ladha na pia kudunga msumari panapostahili. Mkangai, wachezaji hawa wanne wametolewa katika kikosi na gumzo katika mitandao ya kijamii limeanza kutokota na manunguniko yameanza kwamba je, Teddy Akumu alistahili kupigwa chembe?
Teddy ni mchezaji mzuri. Ukiangalia ka wachezaji wa mpira wa leo ni kwamba ni mtoto wa kisasa, anacheza mpira mzuri. Ukiangalia ni kiungo mkabaji, anacheza mpira, ni mbunifu. Lakini tusahau kwamba kocha amekuwa nao vijana katika kama zaidi ya siku 15, anawajua, amewatumia katika mazoezi, anajua kwamba huyu ndio fulani, nikimpa nafasi ataitumia vilivyo, nikimpa huyu ataicheza vilivyo. Kwa hivyo ni kwamba tuna kasumba wa Kenya anapofanya kosa kocha, kwa mfano Ukumbi alikuwepo alipofanya uteuzi wake, lazima atamkosoa. Mimi naona kwamba Ukumbi ni mzuri, lakini kocha anamjua zaidi. Ukiangalia uteuzi wake ni kwamba anaangalia katikati, ana wachezaji wangapi katikati ya uwanja atakaotumia, labda hamuhitaji. Wajua utaka mtu labda atakayemsaidia kufanya shughuli ya ulinzi kweli kweli, labda alikuwa mwepesi, alikuwa na jeraha, hakuwa fit.
Na safu ile ya viungo pale katikati ndio safu ambayo Kenya ina utajiri mkubwa.
Pana utajiri. Ukiangalia Victor Wanyama ambaye ni nahodha wa Harambee Stars, yupo timu ya Spurs, ana uwezo wa kucheza mpira vizuri, lakini Kahata ni fundi lakini unajua ukiangalia Migne unamwona Jose Mourinho ni kocha ambaye wanasema kwamba defensive minded.
Kahata.
Ni kocha ambaye anaweza kuweka malori, aweke mikokoteni, takataka yote kwenye lango, afunge goli moja na azuie. Kwa hivyo anajaribu kuangalia, je, nikimpa nafasi huyu Akumu atanisaidia kuzuia?
Ndio.
Labda nikimpa nafasi Victor Wanyama atasaidia kuzuia.
Aha.
Kwa hivyo ukiangalia Migne, wajua hajawa na uzoefu katika timu kubwa ya timu kama Harambee Stars.
Ndio.
Alikuwa timu ya Kongo vijana chini ya umri wa miaka 20, under 20 ya Kongo, DRC. Amekuwa Kongo wa muda mfupi ndio akaja Harambee Stars. Na tumeona mechi yake dhidi ya taifa la Ethiopia.
Ndio.
Alizuia mpira karibu dakika 90 ndiye akapata magoli kwenye akaunti, akapata ushindi dhidi ya Ghana. Hapa akapata ushindi na akaweka malori nyuma, akatoka na ushindi kule Kumasi.
Ndio.
Akafunga goli moja. Kwa hivyo anajua anachokifanya.
Wanasema lawama sio mzigo, hao walotemwa washatemwa tena. Na sasa hivi tuangalie, mwelekezi wangu atakuwa ananipatia kile kikosi kamili ambacho kitabeba panga, mabunduki, kutuwakilisha katika michuano ya madimba la AFCON kule Misri. Safari hii wanasema kwamba tunataka angalau, walipokwenda Ikulu, Rais Uhuru Kenyatta asema jaribuni, jizatiti.
Unajua rais aliwaambia kwamba si lazima mshinde mechi zote. Lakini unaweza shindwa, tuseme nyewe mlijaribu. Ndio mmeshindwa lakini mlijaribu. Kwa hivyo ukiangalia anavyocheza ni kwamba anajua anawaambia nini, na ukiangalia kikosi chake umeanza na magolikipa.
Patrick Matasi, Faruk Shikalo Bandari, John Oyemba huyo klabu ya Kariobangi Sharks. Je, umeridhishwa kwamba unajua ushindi huanza kwa ulinzi kwanza? Hata mkatia mabao matano kule, lakini kama mnapigwa 10 inakuwa ni haina maana.
Ina maana ukiangalia magolkipa ni kwamba Patrick Matasi ni Kenya One kwa sasa. Ukiangalia viwango vya ubora wa magolkipa, ametoka West Kenya kule kukatamiwa, amekuja AFC Leopards Ingwe Papa, ametoka Leopards ameenda Posta Rangers, ametoka Posta Rangers amekwenda Tusker, kwa sasa yuko kule Ethiopia St George's.
Nambari 1 huyo.
Ni mmoja wa magolkipa bora hapa hapa Kenya. Kwa hivyo upande wa magolkipa Patrick Matasi anafaa. Faruk Shikalo Simba ya Yanga wanamtafuta kuonyesha kwamba wamemwona vizuri, ni golkipa mzuri, anastahili, ni kijana mzuri katika ligi, urefu wake, kimo chake na uzoefu nao pia wa kutosha.
Wanamtafuta Yanga kutoka Bandari, nafasi ya pili katika ligi.
John Oyamba kijana mdogo, lakini pana siasa kwamba kwa sababu ametoka Kariobangi Sharks, Wakenya tusiangalie hivyo, tumwangalie uwezo wake. Ni kijana mdogo, tumemwona katika mashindano haya ya SportPesa kule Dar es Salaam. Ni goalkeeper mzuri, kwa hivyo kikosi cha magolkipa kipo sawa tena sana.
Paka mume huwa hasifiwi rangi, anasifia uwezo wa kushika panya.
Na shughuli nyingine.
Okay, tuangalie upande wa walinzi, madifenda wale ukitaka kuwaita kwa lugha ya Kingwengwe, Musa Mohamed, David Owino Kalaba, Joseph Okumu na tuna kina Joash Onyango, Gor Mahia, Eric Ouma, Philomeno Teno pamoja na Abud Omar. Je, labda tu coach, una kauli unaweza kusema kuhusiana na kikosi hiki haswa katika safu ya ulinzi?
Mwanzo mimi nashukuru kikosi kilichotajwa kwa sababu lazima tukipe baraka, lazima tu kwenye mao. Unajua kila kocha ana shughuli yake na uwezi taka vile wewe unataka ndio vile ule kocha afanye. Sasa ule kocha ana imani na hao wachezaji, na pia si lazima tuwe na imani nao ndio ufanye nini, ndio at least watupe matokeo bora. Na mimi na imani nacho.
Okay, Mkangai, wachezaji kadhaa hapa wako katika ligi za nje ya Kenya, ambao hiyo itakuwa ni jambo moja zuri kumaanisha soka yetu inashamiri, wachezaji haswa wakianza kwenda kucheza Ulaya.
Naam. Naam. Inapiga hatua.
Vikosi vya kutoka Sweden hapa wako kadhaa.
Wapo Sweden, wapo katika ligi ya Kenya, na nilivyokuambia kwamba kama wewe ni mpenzi wa soka na unajua mpira wa Kenya vilivyo, nilivyokuambia ni kwamba ukimwangalia kocha wa Harambee Stars ni mtu ambaye anajua kutafuta wale mabeki ambao wanakuzuia. Ukiangalia mabeki wote ambao amewataja, hakuna yule ambaye anajua urembo. Wale mabeki ambao mpira unapokuja si ati utulize ama upige mtu shenga, ni kuondoa. Wote mwangalie Joash Onyango. Onyango mpira hizi control, lakini ukija hapa ni kuondoa. Amepata kadi nyekundu kadhaa katika mechi za hapa.
Ndio.
Eric Ouma tunamjua Marcelo ana uzoefu wa upande na kushuka. Mwangalie Philemon Otieno ni kijana mdogo lakini kuondoa mpira anaondoa. Aboud Omar angalau kidogo ukimwangalia ndio mtu ambaye anaweza mpira chini akautuliza. Anakumbusha zama za kina John Lichuku, akina Vincent Kwarula, kijana ambaye ametulia. Ukiangalia David Owino ana uzoefu wa kutosha, ni Kalaba. Bernard Ochieng. Kwa hivyo inaonyesha Okumu
Joseph Okumu huyu anacheza klabu ya Real Monaco Marekani.
Marekani. Inaonyesha kwamba tayari ameziba. Huu ni ukuta wa Berlin.
Yuko vizuri sana.
Huu ni ukuta wa Berlin.
Hata tunaambia Musa Mohamed alichechemea juzi jeraha pamoja na Omar Abud kidogo katika mechi ya kirafiki.
Ana jeraha. Ukiangalia kuna wachezaji wanne ambao Ligambo walikuwa nao hawakufaa kusafiri. Musa Mohamed ana jeraha, amelazimisha kwenda, lakini mficha maradhi mauti mfichua. Mwangalie Mandela alikuwa na jeraha akaondolewa, na pia Aibu Timbe hata akifanya mazoezi amefunga ma bandage kwenye eneo. Kwa hivyo mficha maradhi mauti mfichua. Kuna baadhi Musa Mohamed hawezi cheza dakika 90 akamaliza.
Lakini nadhani katika kikosi chake
Uzoefu tu ni kwamba pia ni naibu captain. Kwa hivyo kuwasaidia vijana kwamba tupo uwanjani twende.
pia amejaza kweli bwana katika safu ile ya ulinzi, wachezaji 8.
Amejaza ndio. Nilikuambia Sebastien Migne ni Jose Mourinho. Ni mtu ambaye anatumia mbinu zote, takataka na uchafu wote kuzuia. Ukimwangalia Fred Ambani, ingawa ulimta Ken Ambani, ni Fred Ambani mara ya mwisho Leopards ikishinda ligi alikuwa katika timu ya FC Leopards top scorer. Alicheza na mabeki wazuri sana Kenya, akina Zadekaziko Otieno, akina Kwarula. Alijua kwamba beki ni mtu aina gani wa kupita. Lakini muhimu sana.
Kiungo muhimu.
Lakini ukiangalia hapa safu ya ulinzi Kenya tumefunga
Twende katika midfield ama viungo wakati wale. Ismail Gonzalez huyu kutoka Las Palmas kule Uhispania.
Uhispania na
Dennis Odhiambo tunaijua hii namba ilitamba katika ile mechi dhidi ya Ethiopia katika kufuzu.
Ethiopia na Ghana.
Sofapaka huyu Paul Were, winga Matata Maudhi, Yohana Omolo, alafu kija ukiangalia kina Eric Yohana hawa, Victor Wanyama mtambo wenyewe katikati pale na Francis Kahata wanamuita Maestro.
Moto sana, moto sana. Francis Kahata. Hapa sijui Wakenya tunataka wachezaji aina gani, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote hao tulionao hapa tunaona hao vijana saba kwamba kila mmoja ana uwezo mkubwa sana. Ismail Gonzalez katika ligi ya Hispania ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, ni fundi, ni mtu ambaye ukiangalia wanasema kwamba ball supply, ni mtu anaweza piga mpira kama Ozil uko hapa, lakini anamuona mwenzake yuko wapi. Yeye na Kahata watajaribu kupanua ngome za wapinzani. Paul Were hapa Kenya, kwenye ligi ya Kenya hakuna mtu mfano wa Paul Were.
Winga.
Ni kupata ile kocha kumwambia kwamba usiende kazi zaidi ya mpira. Ni kijana mwepesi sana. Johanna Omolo amefunga magoli, Eric Yohana amefunga magoli, Francis Kahata asiyemjua nani, Dennis Odhiambo huwa pia ni beki wa kushoto.
Ni kweli anaweza kupiga kati na pia wa kushoto.
Victor Wanyama huyu miaka ijayo atashinda Ballon d'Or. Kwa hivyo Kenya ipo imeimarika ndugu yangu.
Tutakomaa nao nadhani. Tupate safu ya mashambulizi ama ushambuliaji: Ayub Timbe, Michael Olunga kutoka Kashiwa Japan, Ovella Ochieng, John Avire pamoja na Masud Juma. Hata katika kikosi hichi ukiangalia wengi wanatoka ligi za nje hivi sasa.
Ligi za nje, lakini Kenya mshambulizi ni mmoja, Michael Olunga. Hao wengine tu ni kuficha ushahidi kwamba kuna mshambulizi mmoja.
Yaani avumae baharini papa, lakini wengi wapo.
Likitokea tatizo kwamba Olunga amejeruhiwa, hakuna mshambulizi Kenya. Ayubu Timbe nimekuambia na jeraha, amechechemea uwanjani.
Masud Juma bwana.
Masudi Juma amekuwa Tunisia, Warabuni, Onemi Libya.
Libya, Al Nasri.
Hata kufanya zoezi hakucheza hata mechi hata moja. Yuko kwenye kikosi kinachocheza. Ovella Ochieng alikokwenda, ukiangalia ni bado hajapata uzoefu wa kucheza, amekuwa nje. Avire yule kijana ni mzuri, ni mzuri mno.
Avire bao 7 tu Sofapaka.
Ukiangalia kama ni kama Giroud. Ndio ukimwangalia mtu aumiliki mpira, asubiri mabeki muje kisha auondoe. Kwa hivyo Avire ni mzuri, lakini ukiangalia hapa amecheza Machakos. Hakuna siku uwanja wa Machakos umejaa. Amecheza Kasarani, hakuna siku uwanja wa Machakos umejaa.
Mkangai, swali langu wamejaa.
Unakwenda mahali ambapo mashabiki wame ile pressure.
Swali langu wa Avire, wako kina Enos Ochieng, Alan Wanga wamemaliza ligi wakiwa na zaidi ya bao 17.
Naam.
Huu bwana bao 7.
Lakini ila mpira uangalie hivyo. Nakumbusha wakati wa, atakwambia pia Ambani, wakati wa marehemu Renard Fabish, kuna wachezaji wazuri kama Dan Ogada, Tom Juma hawako kwenye timu ya taifa, walikuwa wanafunga magoli. Mtu kama Steve Okumu hakuwa national team, Steve Odiaga hakuwa national team, Fred Ambani top scorer hakuitwa national team, alikuwa mara moja moja. Kwa hivyo awaangalie kufungaji wa magoli. Enos Ochieng ana bahati. Unajua kuna wachezaji wana bahati, mwangalie Akapaito alifunga magoli mengi, si hata alikuwa mzuri.
Kariobangi Sharks.
Ni bahati, mpira unakuangukia unauficha. Kuna wachezaji wamekuwa wakurugenzi wa magoli. Kuna jamaa alikuwa Rivatex, Andrew Khaemba alikuwa mkurugenzi wa magoli.
Mkangai, bahati haichezi.
Franklin Obare ajui chenga, lakini hakuwa national team. Kwa hivyo Alan Wanga ukiangalia labda kocha alimuona vizuri. Mimi ukinipa Wanga unipe Avire, I'll go for Avire. So hapa kocha hakuboronga. Enos Ochieng msimu ulimkubali, mechi ya mwisho inakuwaje? Hii ni timu imeshuka. Hii ni timu ya wachezaji hawajalipwa mshahara, wachezaji wana shida kulipa kodi za nyumba. Wewe ni mechi yako ya mwisho, unaona Alan Wanga amekushinda goli moja. Popote vile afa ni mbili.
Akapiga hat-trick.
Afe dereva, afe makanga, lakini abiria afike salama. Kwa hivyo utafunga hata hat-trick, hata magoli 6.
Punda afe mzigo ufike. Na ndicho kikosi kile cha timu ya taifa soka Harambee Stars mwaka 2019 Masri. Wanasema kwamba tarajia makubwa sana msimu huu.